Habari yako mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayaposti katika chaneli yetu. Na vile vile kama ambavyo ni ada na sheria, ni kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inahusu familia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambaye huyu ni mrembo na mama wa watoto watano. Watoto watatu alizaa na marehemu Ivan, watoto wawili amezaa na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan. Sasa tuliweza kuona tangu Zari the Boss Lady alipoachana na Diamond Platnumz amekuwa akiishi South Africa na watoto wake, na katika kipindi chote hicho ambacho ameachana na Diamond mpaka sasa, hapa katikati kuliweza kutokea maneno mengi, na maneno hayo yalikuwa yakitokea kwa pande zote mbili, nikiwa namaanisha kwa Diamond Platnumz na Zari. Kwa upande wa Zari alikuwa akilalamika kwamba Diamond Platnumz haijali familia yake, yaani Tiffah na Nillan, hata kuwapigia simu hawapigii, kujua kama watoto wanaumwa wala hawaumwi, yeye hilo halimuhusu. Kutuma hela ya matumizi hatumi, kujua kama watoto wanaenda shule wala hawaendi, pia hilo halijui, wala kutoa ada ya shule hatoi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa akifanya interview mbalimbali na kusema kwamba yeye anatamani awaone watoto wake na kuwasiliana nao, lakini Zari anakuwa anambania. Yaani labda ni njia ambayo Zari amekuwa akiitumia kwa ajili ya kumuumiza Diamond Platnumz kuto kuwasiliana na watoto wake kwa sababu amemuacha. Kwa sababu hata kikawaida tu mzazi mwenzako asipokuruhusu uongee na watoto wako, yaani inauma sana. Sasa sisi tuachane na hayo mpenzi mtazamaji, na tuende katika lile kubwa ambalo limetuleta. Kupitia watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz wameweza kutudokezea kwamba familia ya Diamond baada ya huu ugonjwa wa mlipuko wa corona kuisha, wanaenda kumbeba Zari kutoka South Africa na anamleta Tanzania Madale. Sasa hii unajua ni kwa nini? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, subscribe na tuendelee. Unajua kitu kikubwa ambacho watu hawakifahamu ni kwamba Mama Diamond anamkubali sana Zari, na hata katika wanawake wote ambao Diamond amezaa nao, mwanamke wa kwanza ambaye Mama Diamond anampenda sana ni Zari, kwa sababu hata Zari alipokuwa ameachana na Diamond Platnumz, Mama Diamond alikuwa akiwasiliana naye, japokuwa Diamond alimwambia mama yake asiendelee kuwasiliana naye ili Zari asije akaona kama familia ya Diamond wanamshobokea, na ndio mpaka Mama Diamond akakata mawasiliano ya kuendelea kuongea na Zari. Na haya tumeweza kuambiwa kutoka kwa watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond, lakini pia hata Zari mwenyewe aliweza kusema kupitia interview ambayo aliwahi kuifanya na Millard Ayo. Lakini sasa nikuambie mpenzi mtazamaji, mambo yamebadilika. Familia ya Diamond wanamkubali tena Zari, na hii wameweza kuionyesha wazi kabisa mara baada ya Diamond kuachana na Tanasha Donna. Maana hata hivi juzi Diamond Platnumz alipofanya interview amesema kwamba amewasiliana na Zari, corona ikiisha watakuwa wanalea watoto wao vizuri tu. Na hakuishia hapo, akawa anawaposti watoto wake akiwa anaongea nao live, wanacheka, wako kwenye tabasamu zito. Na sio Diamond peke yake, hata Mama Diamond alishaanza ukaribu na Zari, tena ukaribu wao umenoga, na anakuambia anaongea naye kwa siku mara tatu kama dozi ya Panado. Maana sio kwa kuongea nao live kisha anaposti Instagram ili watu waone kama alikuwa anaongea nao. Mama Diamond bwana. Sasa ngoja tuone kwa mawifi zake kina Queen Darling na Esma kama na wao watasemaje kuhusu hili, Maana kama Queen Darling hana tatizo na Zari na tena anampenda kabisa na haina ubishi. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba hii ni njia ambayo familia ya Diamond inaitumia kumuumiza Tanasha Donna kwa sababu ameachana na Diamond hivi juzi, alafu leo anaona familia imemgeukia Zari, alafu yeye alifanya kuachishwa kazi ili aje aishi Tanzania na Diamond Platnumz, na yeye alikubaliana na hilo na akaja kuachika. Inauma bwana. Au unasemaje mpenzi mtazamaji kwa upande wako? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini. Lakini pia nikukumbushe, kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayaposti katika chaneli yetu.